Yes, bwana, huu ni ukweli usiopingika, lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava ameendelea kuonesha ni namna gani ambavyo anafanya kazi zake kwa ufasaha zaidi. Kiukweli leo hii video ambazo anaendelea kuzitoa Diamond zimeonekana kuwa ni gumzo kubwa, lakini pia vile vile watu wengi sana kufika mbali na kusema kwamba hakika Simba ana kipaji kama alichokuwa nacho hayati Steven Charles Kanumba ambaye alikuwa ni mwigizaji nguli kabisa wa filamu nchini Tanzania. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi, lakini pia vile vile kufananishwa kwake naweza nikasema limekuwa ni jambo kubwa na ni jambo zuri, lakini pia vile vile mambo ambayo yanaendelea, mashabiki wake wamefika mbali na hata kusema kwamba huenda Diamond Platnumz nguli wa muziki wa Bongo Flava akaweza kuziba namba ya Steven Charles Kanumba, na hata akienda kwenye movie maana yake atafanya vizuri zaidi. Sasa hapa kumekuwa na mkanganyiko kidogo, watu wa muziki wanakwambia hapana, King of Pop hawezi kwenda kuigiza jamani, kwa sababu huku tunamhitaji. Huyu ndiye taa yetu, huyu ndiye tochi yetu huko mbele tuendako, kwa sababu kila tunavyoelekea mbele yeye anazidi kutupigia mwanga. Sasa hili jambo limezidi kuwa kubwa, lakini pia vile vile watu wengi wanazungumza na kusema kwamba kwa sasa Simba hakamatiki, anafanya vizuri mpaka anafanya vizuri tena. Tunakumbuka wote kipindi marehemu Steven Charles Kanumba akiwa mzima alipokuwa akifanya kazi zake, hakika alikuwa ni mwamba, lakini pia vile vile kazi zake zilivuma sana, alipata umaarufu, lakini pia vile vile alikuwa akifanya kazi zenye ubora wa hali ya juu sana. Hatimaye sasa naweza nikasema Simba, watu wanakwambia video ambazo anashuti Simba anavaa uhusika kiasi kwamba unaweza ukahisi hii ni movie. Sasa jamani, hebu tuseme neno moja tu kwamba Simba ameshindikana. Mimi kwa upande wangu nimekuwa siku zote nikikubaliana na kazi ambazo anazifanya Diamond, lakini pia vile vile sina kubaliana naye kwa sababu mimi ni shabiki yake, hapana, bali nakubali kazi nzuri, haijalishi ametoa nani, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Mondi. Lakini Mondi linapokuja swala lake, basi huyu mwamba amekuwa akijitoa kweli kweli na amekuwa akiamua kufanya mambo makubwa na mazito zaidi. Leo hii Simba kuweza kufananishwa na Steven Charles Kanumba, hakika ni mambo makubwa. Ukitazama katika video ya Zuwena, Simba amejaribu kutengeneza mpaka makaburi ili kuweka uhalisia. Jamani, mambo ni aliyoweza kuyafanya Simba hakika ni makubwa zaidi, kwa sababu ile video wengi waliamini kwamba maybe Zuwena atakuwa pisi moja kali sana, lakini mwisho wa siku watu wamekuja kumuona Zuwena, lakini Zuwena mwenyewe namna ambavyo ameweza kuichezea, ameweza kuitendea haki ile karakta yake na kuweza kuonesha namna ambavyo na yeye amejaliwa kipaji. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hili limekuwa ni kubwa na watu wengi sana wanapaswa kuweza kumpongeza Simba kwa hili ambalo amelifanya. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza, watu wanaendelea kuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Wanasema Simba bwana, nenda kaokoe jahazi kwenye sekta ya movie. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema akiamua yeye, basi movie hiyo itatazamwa na watu wengi, lakini pia vile vile watu wengi sana watavutiwa na kitu ambacho atakionesha. Hii ni Bongo Media, usisahau kuweza kudrop comment yako bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Baki nasi, asante sana.